Where we are going. Leo hii kwa karne hii, kuna Mtanzania anakufa anakosa dawa. Leo mpaka maiti inadaiwa. Mimi nilishangaa sana, nilienda mochwari. Maiti wameweka kabisa kibandiko, maiti inadaiwa 240,000. Maiti inadaiwa 400,000. Maiti amekufa, yani mtu kaenda hospitalini amekufa bado wanamdai hela. Huyu ni Mfalme Nebukadneza ambaye amesimama kwa ajili ya kuwatesa Watanzania, kwa ajili ya kumwaga damu za watu, damu za Watanzania. Ni lazima tulikatae hili, lazima tulikatae hili kwa nguvu zetu zote. Huu ni wakati mimi nilitegemea kwa kipindi hiki vyama vyote vya upinzani vingedai reform, no reform, kwa sababu hata CCM kwenyewe hakuna reform. Huu ulikuwa ni wakati wa wana CCM pamoja na vyama vingine vya upinzani kuomba reform iweze kufanyika ili uchaguzi uwe wa huru na haki, anayeshinda aonekane ameshinda. Kama kungekuwa kuna reform ndani ya CCM, kungekuwa kuna reform, mimi nilitegemea kwa sababu mama yetu alibeba kijiti cha rais wetu mpendwa hayati Dr. John Pombe Magufuli amalizie ile miaka. Lakini kwa kipindi hiki kama kungekuwa kuna reform ndani ya CCM, ilitakiwa wagombea wasimamishwe na kila mmoja azunguke nchi nzima kutafuta wadhamini. Mama Samia azunguke naye kutafuta wadhamini pamoja na wengine kwenda kutafuta wadhamini ili mgombea huru aweze kupatikana. Lakini fomu eti inatolewa moja kwamba mama mitano tena mitano ilipe, ameshindanishwa na nani? Hilo ndo swala la kujiuliza, ameshindanishwa na nani? Na ndiyo maana watu wanasema reform. Hakuna uwajibikaji kwenye serikali iwe ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hata katiba ya Chama cha Mapinduzi imevunjwa, lakini hao wana CCM bado wamesimama. My friend, hatuwezi kwenda kama tutaenda kwa mifumo hii, mifumo ya kuenguana na kuweka wale ambao tunaona sisi wanafaa. Watu wapo jela wamebambikizwa kesi za uhaini, alafu kuna mtu huko anasema hivi, nimeshinda kwa kishindo. Kishindo gani? Utashinda kwa kishindo gani? Kwa kishindo gani? Utuambie. Je, wadhamini wako ni wakina nani? Lazima usimame useme. Huu ni wakati wa Mtanzania kutoa uoga na kusimama kuongea, kwa sababu wewe ni Mtanzania. Sikiliza, unapozungumzia habari ya mzalendo, mzalendo ni mtu yoyote ambaye yuko tayari kufa kwa ajili ya taifa lake. Yuko tayari kufa. Usiwe muoga. Huu sio wakati wa kuonyesha uoga tena. Huu ni wakati wa kusimama na kuipigania nchi yetu, kulipigania taifa letu, kukataa utekaji, kukataa makanisa kufungwa, kukataa mafadha kuuawa, kukataa watu kupigwa ovyo. Huu ni wakati wa kukataa ndugu zetu kutekwa. Hawa ni Watanzania wenzetu waliopotea. Wakina Mdude ni ndugu zetu. Tundu Lissu ni ndugu yetu, ni Mtanzania mwenzetu ambaye yupo kwenye death row. Amepewa kesi. Alafu kuna mtu huku anasema nimeshinda kwa kishindo. Kwa kishindo gani? Mfungulie Tundu Lissu. Fungulia Tundu Lissu pale. Agombe tuone umeshinda kwa kishindo. Alafu ndugu zanguni, kuna vyama vingine ambavyo vinajali matumbo yao tu. Wao wanajali matumbo yao tu. Yaani wao hawajali maslahi, tuseme ni waloa madaraka, kwa sababu Polepole alifungua na akasema kweli kabisa. Akasema hivi, mimi nilitegemea baada ya kusema hivi na hivi na hivi na hivi yale ambayo aliyasema Polepole. Akasema nilitegemea vyama hivi wakina ACT pamoja na kina Chauma wangesimama wangedai uwajibikaji, lakini hakuna chama ambacho kimesimama na kikadai uwajibikaji. Hii ina maana gani? Hawa ni mapuppet. Ndugu zangu, ni kipindi cha Mkwawa kulikuwa kuna mapuppet. Wakina Mwambambe Mwalunyungu kama mnasikia, wakina Muhenga walikuwa ni mapuppet. Walikuwepo Wangoni, walikuwa ni vibaraka wa wakoloni. Wanawalubuni kisha wanaenda kufumbua siri, baadaye wangeungana. Kwa hiyo ni sawasawa na haya, kuna mapuppet ndugu zanguni ambayo yanazunguka huko mikoani yakisema ili mradi tu kutimiza kuonekana kwamba Tanzania ni nchi ambayo inaongozwa na mfumo wa vyama vingi.
Lakini mfumo wa vyama vingi watu hawana uhuru wa kuongea. Serikali ikikosolewa ndo vile tunatekwa, wengine tunauawa, wengine wanauawa, wengine wanatekwa, wanapotezwa. Lakini hapo hapo tunaambiwa pia, tunaambiwa hakuna kukosoa. Sasa Tanzania hatuwezi kuijenga bila kukosoana. Mbona alikuwepo Kikwete, alikuwepo Kikwete, alifanya siasa safi, alikosolewa, hatukuona watu wanapotea, watu waliandamana, walifanya siasa safi, siasa zenye tija. Aliyeshinda alishinda, aliyeshindwa alishindwa. Kwa maana ya kuijenga wote Tanzania, kwamba tuijenge Tanzania yetu sote, ni pale tunapoona mtu anakosea tusimame wote kwa pamoja. Tusimame wote kwa pamoja, tuseme, tupaze sauti zetu, tuseme hapa unakosea, hapa unatukosea. Hiyo ndio maana ya kulijenga taifa. Lakini huwezi ukalijenga taifa kama tukawa tuna nidhamu ya uoga. Nidhamu ya uoga, kuto kuongea yale mabaya yanayotokea kwenye nchi, kwamba ukiona maana yake watu wametekwa tukae kimya. Usalama wa taifa upo, usalama wa taifa upo, polisi wapo, jeshi la wananchi lipo. Jeshi la kulinda amani lipo. Hivi vyote vinafanya kazi ya kulinda Tanzania. Lakini tunaambiwa pia ndani humo kuna watu wasiojulikana. Sasa hawa watu wasiojulikana ni kina nani? Anayewauzia silaha ni kina nani? Tundu Lissu kapigwa risasi bungeni. Huyu ni kiongozi wa siasa, katibiwa kwa pesa zake mwenyewe. Hakuna uwajibikaji wa serikali. Sasa haya tunapoyaona yanatokea, ni lazima Watanzania wote tuhakikishe kwamba tunasimama na tunayaongelea haya, na sio kukaa na kuanza kububuja maneno. Makelele nyingi, kelele nyingi. Unalijenga taifa gani kama unakuwa muoga? Wenzetu wapo wakina Polepole. Kina Polepole wanasimama wanaongea, kina Gwajima wanasimama wanaongea. Kwa hiyo lazima wakina Heche wanasimama wanaongea. Ni lazima tuungane na hawa watu ambao ni kisemeo, ambao ni kisemeo cha sisi tusiokuwa na sauti au sisi ambao ni waoga. Basi tukae kwa nyuma, tuwe tunawapushi. Tuwe tunawapushi, tunawachochea moto. Kila mmoja aplay kwa nafasi yake, tuwe tunawapushi. Wanapoongea basi tuwaunge mkono, tuwapushi. Wakisema kitu fulani basi tuwe watekelezaji, tufanye, kwa sababu wao ndo wanaotupa mwanga. Wenzetu sio waoga, waogopi kufa. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba hawa watu tunakaa nao, tunawapush kwa nyuma, tunawatia moyo. Tunawatia moyo angalau kidogo, tunawatia moyo kwamba nao waonekane kwamba Watanzania wote wako pamoja na sisi. Polepole anaongea, kuna Mtanzania huko limekaa, limepewa baskeli, limepewa pikipiki, halijali maisha ya wengine, limekaa linashangilia. Mabaya yanapotokea, haya mabaya yanayotokea kesho yatakuja kwako, yatakuja kwenye familia yako, utakuwa sehemu gani? Kwa ni lazima tukae tuwatie moyo hawa wakina Polepole, hawa wakina Gwajima, wanachokisema tuwatie moyo, tuwe nyuma yao. Sio lazima wewe uwe useme, hapana, lakini tuwatie moyo. Tunakuwa tunawatia moyo kwa sababu lengo kubwa ni kupata amani ambayo tulizoea Watanzania, ni kuona kwamba kila Mtanzania ananufaika na rasilimali za nchi hii, ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania mkate unaopatikana kwenye taifa kwamba unakuwa ni wa kwetu sote, madawa hospitalini na kuwepo, hakuna mtu ambaye anafariki kidhembe. Tuone tunapata shule safi. Leo kuna mtoto anafundishwa leo panza na miguu. Heche alinifundisha, alinichekesha sana siku moja, aliongea hii kauli akiwa mkoani Iringa. Akawa ameongea akasema hivi, kuna mtoto wa maskini Mtanzania wa hali ya chini, mtoto wa Mtanzania ambaye ni mkulima, anasoma shule ambayo inaulizwa panza na miguu mingapi. Leo ukichukua mtoto ambaye ukichukua mtoto wa tajiri na ukimchukua mtoto wa maskini anayesoma shule ya kidumu na mfagio, ukimuuliza what is your name, what is your name, hivi huyu kwa shule ya msingi hivi ajui hata kitu, ila muulize jina lako nani. Ila kuna watoto wa viongozi ambao wanakula wenzetu, wana vitambi, wana nini maisha yao. Yaani kuna Watanzania ambao almost hawana uchungu na taifa, hawana uchungu na maisha ya Mtanzania, ila wana uchungu na matumbo yao. Yaani yeye ili mradi kwamba apate hata mabaya yakiwatokea Watanzania, yeye hajali, ili mradi tu yeye apate cha kwake anachokitaka na tumbo lake liweze kujaa. Sasa ni lazima, huu ni wakati wa Watanzania, nitoe rai kwamba ni wakati wa Watanzania kusimama kwa pamoja, kuunganisha nguvu zetu na kuunganisha mikono kama mnyororo, tuhakikisha kwamba tunamng'oa huyu Farao ambaye amesimama kwenye taifa hili, ambaye analeta machafuko, ambaye analeta mauaji, ambaye anasababisha watu kutekwa. Ni wakati wa kila, na inawezekana kama tutaamua wote kwa pamoja wa Tanzania, inawezekana kuunganisha mikono, kuunganisha nguvu zetu, tukalisukuma hili jiwe likasogea mbele, na mwisho wa siku tutapata amani na tutarejea kwenye ile nchi ambayo tulizoea, nchi yenye maziwa na asali. Asanteni sana na siku njema. Chao. Tutaonana kwa wakati mwingine kama nitakuwa hai.